E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Unaambiwa penzi linazidi kunoga kile itwayo leo. Penzi linazidi kutaradadi kile itwayo leo. Penzi linazidi kuwa la moto kile itwayo leo. Wengi wanasema kwamba hawa watu hawapo katika mapenzi, wapo katika tu wapo katika biashara. Kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanafanya hivyo ili tu waweze ku maintain ile kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanafanya hivyo si kwamba wapo serious kwenye mapenzi, hapana, bali wapo katika tu swala zima la muziki. Lakini watu wanabisha, wanasema hapana jamani, haiwezekani watu wapo katika eti swala zima la kiki walishane jojo mpaka kwa mdomo. Haiwezekani waimbe kwa kukumbatiana kumbatiana. Haiwezekani wakatikiane hivyo. Haiwezekani Zuchu akalale kwa Diamond Platnumz eti bado ni kiki. Haiwezekani Zuchu ufanye mambo mengi sana na Diamond Platnumz alafu iwe ni kiki. So kuna watu ambao wanaamini pia kwamba hawa watu wapo katika mahusiano, lakini kuna wengine ambao wanaona hawa watu wapo tu katika swala zima la kumaintain ile hali ya kuzungumziwa sana mitandaoni. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond bwana akiwa amelala hapa, amemlalia Zuchu, alafu Juma Lokole bwana akawabamba. Juma Lokole akawa anarekodi. So Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba alikuwa amesinzia, lakini baada ya kustuka anakuta wanachukuliwa video na Juma Lokole. So Diamond Platnumz akaamua kukimbia. Watu wengine pia wengi wanazungumzia kuhusiana na hizo viatu, viatu vya Zuchu vidogo na vyenye kidogo na vyenye vimeleta shida. Kila mmoja amevizungumzia pia. Nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tuone pia watu wanasema nini.
Wamelaliana, wamekumbatiana. Watu wanaoendana, mambo nao yapenda duniani. Wamelaliana, wamekumbatiana. Watu wanaoendana, mambo nao yapenda duniani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, anajiita Idaya akaja akasema kuna mtu hapo anatumika bure. Kuna mtu hapo anatumika bure tu. Akuweka emoji ya kucheka. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe usiyetumika uko wapi mpaka leo? Nasema ni swali juu ya swali. Anasema wewe usiyetumika uko wapi mpaka leo? Huyu akaja akasema kwamba sema wanatumiana, sio mtu anatumika. Kwa sababu kama ni faida wanazipata wote, au sio? Yeah, Zuchu anaongelewa, lakini vile vile Diamond Platnumz anaongelewa. Sema hii mimi nadhani kama kweli ni kiki, walikaa chini wakapanga vizuri. Yaani bwana, to act katika njia hii na kweli tuaminishe watu tuko hivyo, lakini kumbe sio. Manake ni kukaa kabisa na kuongea. Sio kwamba eti Diamond Platnumz alimfuata tu Zuchu akawa anafanya fanya na nini, mwisho wa siku Zuchu akaitikia. Ni kama ni kiki basi walikaa kabisa wakaongea, lakini kama ni penzi basi watu wanapendana sana. Kama ni penzi kweli hawa watu basi wanapendana sana. Huyu akaja akasema kwamba unataka kujua niko okay, huyu hapa baada ya kuambiwa kwamba asema wanatumiana na sio Zuchu anatumika. Huyu mwingine akaja akasema wewe usiyetumika uko wapi? Huyu akaja akasema unataka kujua niko wapi? Basi fuatilia. Basi nifuatilie utanijua. Sawa eh? Huyu akaja akasema kwamba hutaki ukweli humu asemaje huyu? Tutaki ukweli humu ndani. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kavaa mawingu jamani miguuni. Huyu akaja akasema akili nyingi sana Diamond Platnumz namuelewa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz akili nyingi. Diamond Platnumz bwana akili yake si ya nchi hii. Wengi wanaweza wakazania kwamba niko ni hivi na hivi, kumbe sio. So inawezekana. Ndio maana huyu hapa sasa anasema mimi namkubali Diamond Platnumz kwa sababu akili mingi kichwani. Mwingine akasema kwamba penzi hilo nalipenda sana, ila nani anamvarisha Zuchu? Anamuonea bwana. Hivyo viatu gani ambavyo kamvisha mguuni?
Ona bwana, watu hawajapenda aina ya kiatu ambayo Zuchu ameweza kutoka nao siku ya leo. Lakini ndo hivyo, ukiwa msanii bwana, lazima uvae viatu ambavyo du anakuwa ni hatari hatari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyo naye kavaa nini huko miguuni. Huyu akaja akasema kavaa blanketi la manyoya. Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa nini miguuni? Zuchu kavaa pochi la manyoya miguuni. Kwa sababu kwamba vitu vingine ni ujinga sana. Kwa sababu kwamba Zuchu anatumika, akimaliza atamtema. Anasema mtu kwamba Zuchu anatumika, akimaliza atamtema. Kama Wema Sepetu. Yakaja akasema ni kawaida, ila kwa sasa ni bebi wake. Anasema shoga, tuko mtaani, mbona tunatemwa several times. Anasema muacheni, muache nafsi yake, pengine fungu lake, kwamba anasema kwamba muache nafasi yake, pengine ni fungu lake. Mie nawatakia heri hawa wote wawili. So huyu hapa anasema mbona huku mtaani tunatemwa several times. Tunatemwa kila mara, kila mara, kila dakika, mara nyingi sana, lakini mbona hatuongei? Iweje Zuchu leo kuwa na Diamond Platnumz alafu akaachana iwe gumzo? So anasema muache bwana, muda mwingine inaweza ikawa pia ni fungu lake, mtu anaweza akarukaruka, lakini mwisho wa siku akanasa. Wanasema ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Kwa sababu kwamba nyie duniani, dunia ina raha hii, acheni tu. Kwa sababu kwamba Beyonce and Jay-Z, akaja akasema kwamba never like B and Jay-Z. Huyu akaja akasema labda wabuza. Kwa sababu kwamba kama utaki ruksa kulia. Huyu akaja pia akasema kwamba wamefumaniwa na Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba hakukuwa kama, asemaje huyu? Hakukuwa kama wanaangaliwa, sijui maana gani, lakini akaonyesha kwamba hakujua kama wanaangaliwa. Kwa sababu kwamba wivu utawaua nyo. Kwa sababu kwamba viatu vya Zuchu jamani, Monde ni msanii kila sehemu yani. Anasema mtu aliyelala ndo astuke hivyo jamani. Yakaja akasema kwamba nyie msikute ili swala la kibiashara, hakuna mapenzi. Yakaja akasema uzuri ni kwamba hata Zuchu anajua haolewi, kwa anatesa kwa zamu, ila Chibu mbingu ataiona kwa mbali, anachafua sana mboga jamani. Yakaja akasema mbingu itamuona na huyo dada, kwamba mbingu itamuona na huyo dada, kwani ana utoto gani? Anasema si anajua kabisa huyo ni mpitaji tu, sio muoaji. Tatizo sifa nikiwa na tatizo sifa nikiwa na star anajua mwenyewe. Sijui maana gani. Ya mwingine akaja akasema hao nao sometimes bwana wanakuaga kama mazuzu, wanacheza na akili za wapumbavu. Hatari kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.